Kilimo ni nguzo ya uchumi wetu.
Ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngahoyaga ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngakenaga ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe mũto
Anne Wairimu is a small-scale farmer in Sipili, Laikipia County.
cũthĩrĩria njamba cia ita, njamba cia ita iria cia mwathani ikĩrũa ikĩrũa na mathaita merũ
The joyful song in her heart is about hope, prompted by the good tidings brought to her by the ongoing irrigation project on her farm.
Mimi ni mkulima na nilifurahi juu wakati nilikuwa ninaona watu wakilima nyanya, wakilima mboga, matharu, na wakati huo hapa kulikuwa na kiangazi kingi. Nilikuwa tu nasikia tu kama ningekuwa na maji hata nami ningeweza lima kama hawa wengine. Na kuna wakati tulikuwa tunaenda padi inaitwa Wangwashe kuangalia mashamba ati ya ile iko karibu na maji. Na wakati ule tulikuwa tunaenda huko, unasikia bei ni ghali, hata unashindwa ni kukomboa ama ni kulima ama ni mbegu, unakaa hivyo. Ndipo wakati mmoja nikasema nitashibua kashimo kidogo pale tukiwa na wanangu, na tukawashibua na tukaanza tukapanda nyanya. Na hiyo nyanya hakika ilikuwa vizuri sana, lakini ndovu ilikuja na ikaharibu. Nikakaa nikakaa tukaachana na hiyo kazi ya maji. Wakati ule nilisikia ati kuna mashimo ambayo serikali imetolea sisi kwa bure tuje, na kuna fomu iko kwa chief, tuende tukajashe. Nikatuma kijana yangu akaenda na akanijasia phase 1. Lakini hatimaye sijui kama ni kwenda nilienda nikiwa nimechelewa. Hiyo phase 1 ikakuja na wakashibuliwa na nikakaa hivyo. Lakini tukasubiri tu. Na wakati ule tulisubiri kukakuja phase 2. Na hapo phase 2 ndio nilibahatika nikachibuliwa.
Wairimu is referring to the household water storage project initiated by the national government through the National Irrigation Authority to support wananchi.
From 2011, we started doing expanded irrigation programs, whereby we went now to farmers in a group, organized either youth or women groups. But that project was still not reaching a farmer at household level as an individual. So from the financial year 2016-2017, we came up with a project called Household Water Storage Program, where we started constructing household water pans for farmers to be able to increase localized access to water for crop production throughout the year.
Using the water pan on her farm, Wairimu has been able to advance herself economically.
Nilianza mradi wa kulima mishiri. Na nikaanza na sehemu ile huko nimefuga punda. Nikalima kaportion kidogo. Ilinipatia mazao na ikanipatia pesa ya kuendeleza mradi ingine. Wakati ule nilifika kiwango ya kuchuna na nikachuna, ndipo nilisema nitapanda ingine tulikuwa tunaita girego, hapa kuna viazi hii. Nikaona ile pesa nitagawa ili nipate ya kupanda girego na kuendelesha na ingine ya kufensi pale.
The water pans are sustained by runoff water during the rainy season.
These water pans are constructed in a way that they are able to harvest water from service runoff and then store water for between 4 months to 6 months without lining, where the soils are good enough. And therefore, we have been able to ensure farmers are able to produce food throughout.
Wakenya tuepuke janga la njaa.
Wairimu's neighbor, Florence Githuda, is also busy on her farm.
Her family is also a beneficiary of this project.
Hii shimo ya maji nimeifurahia juu nilikuwa sana sana naenda mbali kwa kutafuta maji. Saa ikiwa hapa mi nafurahia sana juu hata ng'ombe zangu inakunywa maji wapi? Hapa. Inanisaidia hata ninapea mpaka neighbor. Juu hapa unaona nililima mishiri season 3 ikanipatia shilingi 130,000. Sasa niliamua nibadilishe nione kama kuna mabadiliko nitapata kutoka kwa mishiri na nyanya, nione mabadiliko ili nikianza kulima nione kama nitaanzia na hii mboga cabbage.
In Umande, the NIA is constructing a new water pan for another farmer. The authority says the demand is high and the applications have spilled over.
So since we started this project, the demand has been enormous. Remember, Kenyans have tried to get water through excavating their own small pans. We've seen many farmers who've excavated their own pans, but because of lack of resources and capacity, they could not do such a huge volume that could store water to sustain a large piece of land. So we've gone to farmers where we've excavated a second or even a third one, and they're using all this water to supplement their production activities.
For diversity and inclusion, young people have also been targeted in this project.
Nilijiandikisha tu, mtu alikuwa anajiandikisha, alafu unaonyesha tu kwenye unataka wakuchimbie. Sasa mi shamba langu ni kuna mahali maji mingi hupitia, nikaona nichimbiwe hapo na haiku take long hata kujaa. Nimefaidika kuchimbiwa dam na National Irrigation Board na nimefurahia and niliamua kulima, nimelima kitunguu sahi, but before nilikuwa na cabbage kwa shamba. Nilikuwa na cabbage kwa shamba. Haikunipeleka vizuri juu sikuwa na ready market, but I hope kitunguu haitanipeleka mbaya sana.
There are those farmers who applied for bigger water pans, like retired Warrant Officer 1 Raymond Mwiti, to support the various farming activities on his farm.
Na nilikuwa nalima just half an acre kwa sababu hii maji si mingi sana, na nilikuwa nategemea maji ya mvua. Si unaona nimefanya roof harvesting na ile inakuja naye ni kidogo, so na time na sitaki kumalizia samaki, nalima just a half na half inaenda for 3 months. Now wakati NIB nao wamekuja, mambo ikawa mzuri, nimechimbua ingine na nimeweka liner. Sasa hiyo naongezea another half. Tunaona sasa hiyo ni pesa tena, na ndio unaona nimeongezea zile unaona huko ile mahali tumetoka kwa mist na hiyo ingine buried yote ni ya ile demu ya NIB. So imeniboost na kuongeza another half an acre.
The impact of the project in this region spreads far and wide as it touches many lives.
Huyo mpango wa rais ni mzuri sana juu kama sisi Laikipia upande wa agriculture, naongea upande wa agriculture sasa. Upande wa Laikipia mbeleni, some years back, sio mingi sana, kama 5 years back, tulikuwa tunapata misaada ya ile yellow maize. Unaona hiyo sasa? Ile yellow maize ilikuwa inatoka sijui ni America sijui ni wapi. Juu hapa hatukuwa na vitu za kukula, lakini with that now project yake, si water pan ndio ile. Sasa you can see niko na viazi, niko na mahindi, niko na mboga, si ndio? Na niko na minji pale na other things. Juu ya nini? Ya hiyo maji. Na kama ingekuwako bado ningekuwa nimekaa namna hiyo nikitarajia nitafuta mtu kuni feed. Sasa unaona sasa imesaidia sana, tunaweza, na sio mimi peke yangu, ile niko pale iko pale, sio ati nitakula peke yangu, nitasambazia wengine local market hapa. Si huyu amepata juu ya hiyo ndemu sasa. Hata yule ana atapata kwa sababu niko naye nimepanda na iko surplus, nitampatia.
Oh yeah oh. Oh yeah oh. Awarga nyagi.
It is not just the farming of food crops that has been boosted through this project.
Tuepuke janga la njaa.
In Isiolo County, the livestock keepers have their share of good news.
Hapa kwa jina ninaitwa Tractor na Kisile. Ndio hii damu iko kati ya Kisile na Tractor. Sasa kabla hii damu haijachimbwa, tulikuwa na shida sana ya maji. Hata mifugo yetu haikuwa anapata maji. Ilikuwa mahangaiko, mifugo inaenda kutafuta maji mbali, mali ambayo ni mbali sana. Hata tulikuwa tunatumia kwenda kwa National Reserve mali ambayo ime kuhifadhi wanyama. Sasa kwa wakati huu saa hii tuko na maji mingi. Hata ukame ambayo ya mwezi 6 hivi, hii maji haitaisha. Ng'ombe zile zinapata maji hapa kila siku ni ng'ombe 1,150. Mbuzi ka zaidi ya 6,000.
They too, however, have hopes of venturing into farming of food crops in the future.
Tukipata msaada tuwekewe generator. Hapa ni mali ambayo inastahili iko na rutuba mzuri. Hata nyinyi mmeona hii ardhi. Hizi ni mashamba yetu. Hapa yote ni mashamba yetu. Yeah. Sasa msaada tu tunangojea msaada, tuwekewe kitu kama generator kupiga maji, alafu na iwachwe nafasi mali mifugo zinakunywa, alafu mali ile ambayo ya mashamba ikuwe kando.
Small-scale farmers continue to benefit from the household water storage project in different counties.
Za kilimo ili watu wapate kwa wingi mazao mengi ya biashara na mazao mengine ya chakula.
This cabbage farm in Nyeri County is flourishing thanks to a water pan constructed here by the National Irrigation Authority.
Hii water pan imenisaidia sana juu ya hali ya kiangazi wakati inatupiga. Tunapigwa sana na wakati wa kiangazi, maji yanakuwa haba. Na sasa mimi nimesaidika pamoja na majirani yangu na mandugu zangu. Kama yule ndugu yangu amesaidika tena na hii maji. Na hii irrigation, hii maji sasa imeniinua kiasi ambacho ninaona nina kitu yangu. Sababu hii ni mboga niki harvest hii mboga, naona nitakuwa nitaweza kulipa fees, nitakuwa kwangu itakuwa imeniinua kiasi.
Venturing in such a big farming project for vegetables requires proper planning, especially in terms of sourcing for a market, he tells us.
Na naanza kutafuta market ikiwa bado kama imebaki wiki 2 au 3, naanza kutafuta market ili zikikuwa zimekomaa zinaanza kwenda. Kama hapa kuna zinaenda Nairobi, kuna zinaenda Ukambani huko, na zile zingine tunakata tunaenda, kuna mtu tunapelekea huko Nairobi, naye namwagia anaweza anauza huko, na mimi ananipatia pesa. Na huyo kama hao, kama unaweza enda na hizo mboga kwa huko, pesa inakuwa mingi kuliko mabrokas wakuje wakukatia hapa, watakupatia pesa kidogo tu, lakini ukienda nazo kwa market, kama unaweza kuwa na ready market, unaweza kuwa na pesa.
Kuimarisha sekta ya kilimo.
Employment opportunities for casual laborers have also emerged.
Si unajua hii kazi siwezi fanya nikiwa peke yangu, tukiwa na bibi yangu. Sasa hapa tunakuwa na watu wanakuja, tunasaidiana na wao hii kazi. Kila siku nakuwa na watu kama 8, 10 hivi. Wakati na sasa unaona kuna watu wanamwaga maji. Hao nao kazi yao ni kumwaga maji, watu wa kupalilia. Nakuwa kama na watu 10 hivi kila siku. Na tunakuwa nao na tuna shida na wao hapa.
Kenya tuepuke janga la njaa.
The Household Water Storage Project is embedded in President Uhuru Kenyatta's food security pillar under the Big Four agenda, which aims at empowering small-scale farmers to put food on their table, earn a living, as well as participate in feeding the nation.
The first phase we did in 14 counties. We did 2,363 water pans. Then from the success of the first phase and the lessons that we learned, we rolled out the second phase. Now phase 2 covered 17 counties. We were able to construct in phase 2, 2,700 water pans in those 17 counties. And this translated to about 4.1 million cubic meters of water. That is 4,000 acres of land put under irrigation. Then again, we went to the third phase. Phase 3, we went to 21 counties. Most of these counties, some of them had benefited from the first phase and second phase, but due to demand, we still went to reach more farmers. But then we also went to other fresh farmers who had not benefited from the first phase. Phase 4, we've done 2,239 water pans. That translates to about 2,300 acres of land. That is 2.3 million cubic meters of water. We've done 10,437 water pans across the country.
The expansive implementation of this water project takes us to Baringo County, where Millicent Salbei has taken up mango farming.
Tulipopata hii water pan ndio tukaamua tupanue kazi ya maembe, sababu mahali tulikuwa tumepandia mahali padogo tuliona inakuwa vizuri, maembe zinakuwa vizuri kubwa, so tukaona mahali hapa inaweza tuletea mapato mzuri ya maembe. Naona inabadilisha maisha ya watu wa hii area sana, sababu huku kwetu ni mahali maeneo ambayo ni ya jua sana, lakini mapato ya ama chakula ikipata maji inakuwa vizuri, sababu ya hiyo joto mimea huwa inakuwa haraka. Sasa tukipata maji kama hii itatusaidia sana na itabadilisha maisha ya watu.
The authority has also prioritized serving persons living with disability as they too play their part in improving the country's food security.
Nilibahatika sana wakati serikali ilikuwa inachimba dams kwa wakulima. So wakati walikuwa wanachimba, nilikuwa identified kama person living with disability mwenye niliweza kufaidika na hiyo project. Mimi nimelima sana, nimelima kwa upande ya juu nimelima maembe. Niko na maembe miche ndogo ndogo yenye nilipanda baada ya kupata damu, na niko na pia na vyakula vingine vidogo vidogo, niko na viazi vitamu, niko na mboga. Lakini baada ya muda kidogo niliona wakati kitunguu ilikuwa imenawiri kwa nasari, nikaona sitatumia maji kwingine sababu maji ni kidogo, haitaweza kustahimili kitunguu pamoja na kazi hizo zingine za kando. So nika concentrate na kitunguu. So nimepanda kitunguu inaitwa Red Pinoy. Nimepanda eka moja mzima.
So how does Mwananchi apply to have a water pan constructed for them by the National Irrigation Authority?
We go to the chiefs, have the chiefs invite the people in their locality, give them forms that the farmers are supposed to sign to show interest. Remember, the farmer is providing their own land for us to excavate an eighth or a quarter of an acre, depending on the size of the water pan. So the farmer signs this form from the chief's office and confirms that they have land available that we can use to excavate the water pan. But upon excavating the water pan, the farmer also confirms that they will use this water for food production. They also confirm that they will fence the water pan To ensure the safety, to protect children and animals from getting into the water pan. And they also confirm that they will plant fruit tree seedlings, at least 10, around the water pan.
Amezileta Wakenya tuepuke janga la njaa na njia bora.
As the sun sets in this region, it is the delight and the determination that these farmers have to make their lives better through the household water storage project that signifies the positive impact of this investment.
Ningependa kwanza kushukuru sana sababu kama wakati huu tungekuwa very idle kwa nyumbani kama hatungekuwa na kazi kama hii. Most people around here are farmers wa ng'ombe. So wakati kama huu wanangoja tu siku mvua itakuja. Hii mradi nataka kushukuru serikali sana sababu imetuongezea mapato, imetupea hata kazi, imetupea jukumu nyingine badala ya wanyama na kadhalika. So tunashukuru sana.
Na niseme ni asanti kwa serikali kuu juu ya kukumbuka mtu ambaye hana nguvu ya kujitengenezea shimo kama ile. Juu kama ningekuwa na shimo kama ile, sijui kama ningekuwa hapo niko, ningekuwa nimepanda gasi ingine.
Ningependa kushukuru president wetu sababu anakuwa na huruma ya watu. Kwanza wale wa chini sana. Mimi naona akienda kwa watu wale wa chini sana na anakaa na watu hiyo wa chini sana. So sasa hata akiwa hako hapa ni mimi namuona kama hako hapa sababu hii kazi ndiye amewezesha ili ifike hapo. Na mimi namshukuru sana na Mungu amsaidie.